Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Naomba tufungue vitabu vyetu, tuangalie, tusome neno katika kitabu cha Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili chapter ya 8, yaani kitabu cha pili cha Wakorinto chapter yake ya 8 mstari wa kwanza hadi 15. Kitabu cha pili cha Wakorinto 8:1 hadi 15. Tusikie neno la Mungu linasema nini hapo, na tusome ikiwa tumeweza kupata. Neno la Mungu linasema hivi: tena ndugu zetu, twawaarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia. Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa ziki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao uliokuwa mwingi uliwaongezea utajiri wa ukarimu wao. Maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao, wakituomba sana pamoja na kutusii kwa habari ya neema hii na shirika hii la kuwahudumia watakatifu. Tena walitenda hivi si kama tulivyotumaini tu, bali kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana na kwetu pia kwa mapenzi ya Mungu. Hata tukamwonya Tito kuwatimilizia neema hii kwenu, kama vile yeye alivyotangulia kuianzisha. Lakini kama mlivyo na wingi wa mambo yote, imani na usemi na elimu na bidii yote na upendo wenu kwetu sisi, basi vivyo hivyo mpate wingi wa neema hii pia. Sineni ili kuwaamuru, bali kwa bidii ya watu wengine nijaribu unyofu wa upendo wenu. Maana mumejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mupate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Nami katika neno hili natoa shauri langu, maana neno hili la wafaa ninyi muliotangulia yapata mwaka, licha ya kutenda hata na kutaka pia. Lakini sasa Timizeni kule kutenda nako, ili kama vile mlivyokuwa tayari kutaka, vivyo hivyo mkawe tayari na kutimiza kwa kadiri ya mlivyo navyo. 12 nasema hivi, maana kama nia ipo hukubaliwa kwa kadiri ya alivyo navyo mtu, si kwa kadiri ya asivyo navyo. Maana sisemi hayo ili wengine wapate raha nanyi mupate dhiki, bali mambo yawe sawasawa wakati huu wa sasa, wingi wenu uwafae upungufu wao, ili na wingi wao uwafae ninyi mtakapopungukiwa, ili mambo yawe sawasawa. 15 mwisho inasema, kama ilivyoandikwa, aliyekusanya vingi hakuzidi, wala yeye aliyekusanya vichache hakupungukiwa. Amen. Hapa neno la siku la leo ambalo tunataka kuongelea hapa linaonyesha msingi wa kutoa sadaka. Tutaongelea msingi wa kutoa sadaka. Mtumishi wa Mungu Paulo, wala tuseme mtume Paulo, aliweza kuwaonyesha waumini maana ya kutoa sadaka, maana ya kujua kuwasaidia wale ambao hawajiwezi, maana ya kusaidia wale ambao ni wanyonge. Kwa nini tufanye hivyo? Katika barua zake Paulo utaona zaidi alisisitiza zaidi, alionyesha sababu ya kutoa msaada, sababu ya kusaidia watu wengine. Unaweza ukasoma katika kitabu cha Warumi 15:26 hadi 33, Warumi 15:26 33, wala unaweza ukasoma Wagalatia 2:10, wala ukisoma kitabu cha kwanza cha Wakorinto 16:1 hadi 4 utaona kwa nini wangeweza kutoa michango yao. Je, ilikuwa ni kwa sababu ya kumsaidia Paulo mwenyewe kama mtumishi wa Mungu? Wala kisa cha kutoa mchango alitaka kuwaambia ilikuwa ni kisa gani? Kwa nini wangepaswa kufanya hivyo? Nataka niwaonyeshe kwanza historia ambapo ilisababisha wafanye michango yao ilikuwa ni nini. Unajua hapo zamani wakati ilikuwa ni utawala wa Kiroma, bado tunaitwa Kifaransa kwamba ilikuwa ni Empire Romain, na ni hapo kulionekana kwamba kulikuwa mtawala ambaye alikuwa anaitwa Claudio, yaani Kaisari ya Claudio ndio alikuwa anatawala wakati huo. Na wakati alipotawala kulionekana kwamba kumepatikana njaa. Muda wake wote wa kutawala, yaani alianza kutawala muda wa yani mwaka 41, yaani mwaka wa 41 hadi mwaka wa 54. Yaani hapo ni nyuma ya Yesu Kristo. Na ilipofika mwaka wa 46 ikaonekana kwamba Mungu aliwatokea wana wa Israeli mahali ambapo walikuwa wametawanyika sana. Kama jinsi tunajua Watu wanatawanyika kwa sababu mbalimbali. Ikiwa sisi tunapatikana hapa katika nchi ya Sweden, si kwamba tulikuja tu hivyo hivyo, hapana. Hatukukimbia kwamba kule kwetu kulipigwa na njaa tukakimbia huko. Ndio, katika wakimbizi kuna wakimbizi tofauti. Kuna wakimbizi ambao wanakimbia kwa sababu katika nchi yao mliopatikana njaa wakakimbilia nchi nyingine. Kuna wakimbizi ambao wengine wanakimbia kwa sababu uchumi umekuwa mgumu, wanatoka tena wanaenda kutafuta maisha sehemu. Na kuna wakimbizi ambao wanakimbia kwa sababu ya vita. Na wengi wetu ambao tuko hapa leo tumekimbia ni kwa sababu ya vita. Vita ambayo ilichukua kabisa nchi zetu, Kongo, Burundi, Rwanda. Hiyo vita ilisababisha watu wengi kutoka katika nchi yao wakakimbilia huko. Na hawa nao Waisraeli wakati huo wa Kiroma, utawala wa Kiroma, ilionekana kwamba Wayahudi wengi walikimbia wakakimbilia katika miji mbalimbali. Na kuko wale ambao walikimbia zamani ambapo watu walifuatwa kwa sababu walikuwa wanatafuta Wakristo. Yaani wakati Yesu alikuja na alionekana kwamba watu wengi walianza kumfuata, wakaanza kutafuta kujua Yesu Kristo ni nani. Na hata alipotoweka walienda wakifuatwa, waumini watakatifu walianza wakifuatwa zaidi. Na mmoja wao tunasoma neno la Mungu linatuonyesha kwamba Stefano aliuliwa kwa mawe kwa sababu ya hiyo. Sasa wakimbizi wamoja walikimbia, waumini ambao walikuwa wanahofia maisha yao walikimbia katika miji mbalimbali. Na hapa ikaonekana kwamba wamoja wao ambao walikimbia kulikuwa watu kadhaa. Agabo alikuwa ndani, alikuwa ni Agabo ambaye alikuwa ni nabii mkuu wa Mungu. Agabo wala Agabo alikuwa ni mmoja wa manabii ambao nao walikimbia kutoka hapo Uyahudi wakakimbilia Antiokia. Antiokia tukisema leo ni wapi? Tukisema Antiokia leo ni tunajua Syria. Zamani ilikuwa inaitwa Antiokia lakini iko katika Syria. Na kuna wengine walikimbilia kwenda leo tunasema leo tuko Tiriki, hapa ambapo Paulo amezaliwa Tarsis. Tarsis hapo ni mahali ambapo Paulo amezaliwa, amekomalia. Sasa ilipoonekana kwamba hali ilibadilika wakati huu wa huu utawala wa huyu ambaye nimesema Claudio, mwaka wa 46, Mungu akawatokea akawaonyesha mahali ambapo walikuwa wanakusanyika, walikuwa katika maombi. Mungu akawatokea mmoja wao wa huyu Agabo nabii na kuwaonyesha kwamba njaa itakuwa nyingi katika dunia yote nzima. Kwa hiyo ni vizuri wasaidie, wafanye nguvu zao zote, wafanye michango ili kuwasaidia waumini ambao walitoka katika Yerusalemu, ambao wamebaki Yerusalemu. Na hiyo njaa ilikuwa ni njaa nyingi sana. Sasa na mnajua kama wakati njaa inapiga dunia, kuna nchi ambazo zinakuwa zina uwezo kidogo, zinakuwa zinavumilia. Na kuna sehemu zingine ambapo unakuta kwamba hawana hata angalau. Hayo tumeyaona sisi ambao tulitoka Kongo. Wakati mmoja kulipiga njaa ambapo kulikuja ugonjwa ambao ularua mimea yote.
Yaani chakula chote, kila kitu ambacho kilikuwa kinapandwa kilikuwa kinauliwa kabla hakijaota. Na hayo magonjwa ya kamundu ilionekana kwamba imetesa watu sana, na njaa ikaonekana upande wetu kule. Sasa wale ambao walikuwa wanakuwa na kauwezo walikuwa wanatoka wanaenda kununua shamba sehemu nyingine ili kuangalia jinsi wanaweza kuishi, na ilikuwa inachukua pesa nyingi sana. Sasa hapa kweli kulionekana kwamba katika hapa Antiokia kulikuwa watu wa Mungu ambao walikuwa wanaomba na walifungua makanisa hapo, lakini walitoka sehemu, wanajua kwamba walitoka Yerusalemu, walitoka Uyahudi. Na Uyahudi walijua, walisikia fununu kwamba kule Antiokia kuna waumini ambao wako kule wanamuomba Mungu, wanamtukuza Yesu Kristo usiku na mchana. Habari ikaenda hivyo. Ni hapa Antiokia ndipo palitokea jina la Ukristo. Jina la kwanza kabisa kuitwa Mkristo lilitokea hapa Antiokia. Na kama leo tunaitwa Wakristo, ni hapa imetokea hiyo jina ya Ukristo, yani wafuasi wa Yesu Kristo. Na likajulikana hivyo kwamba huko Antiokia kuko watu ambao wanajiita kwamba ni Wakristo. Basi wakatuma kutoka Yerusalemu, wakasema wamtume mtumishi wa Mungu Barnaba. Barnaba akaondoka kutoka Uyahudi akaenda huko Antiokia. Akasema mbele na mimi nifike Antiokia, acha kwanza nipige kwanza nifike kwanza kwa mtumishi wa Mungu hapo Tarsuso, wala Tarshishi kwa Kiswahili wanasema Tarshishi. Acha nipite kwanza huko Tarshishi niangalie kama nitamkuta mtumishi wa Mungu Paulo. Sababu alijua kwamba huko ndio kwao, acha nipite huko nimchukue. Akapita kwake hako Tirikia akamchukua Paulo, na alipomuona akasema waende pamoja, na wakaenda naye pamoja Antiokia. Wakakaa hapo Antiokia na walifanya kazi ya Mungu muda wa mwaka mzima, wakifungua makanisa, wakihubiri neno la Mungu. Lakini pamoja na hiyo waliwaambia watu wakusanye michango yao, na watu walichanga michango yao ambayo waliwapatia, wakaondoka nayo kuwapelekea watumishi wa Mungu Yerusalemu. Tunaweza kusoma neno hilo kwanza katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 11 27 hadi 30, ili tufuatane vizuri tujue tunayoyasema ni nini. Matendo ya Mitume 11 27 hadi 30. Neno la Mungu linasema hivi: siku zizo hizo manabii walitelemuka kutoka Yerusalemu hata Antiokia. Na tulipokusanyika, akasimama mmoja wao jina lake Agabo, akaonyesha kwa uweza wa Roho Mtakatifu kwamba njaa kubwa itakuja karibu katika dunia mzima. Nayo ikatukia katika siku za Klaudio. Na wale wanafunzi kila mtu kwa kadiri ya alivyofanikiwa wakaazimu kupeleka msaada kwa ndugu zao waliokaa Uyahudi. Wakafanya hivyo Wakawapelekea wazee kwa mikono ya Barnaba na Sauli. Amena. Walichukua michango yao wakawapatia Barnaba na Sauli, yaani ambaye tunaita leo Paulo, na ili wawapelekee nyinyi ambao mnajua mtenda Kongo. Ndivyo ndivyo tunafanya zaidi. Unapojua kwamba kuna mtu ataondoka, unasema basi hii na mimi unaweza ukanipelekea ukanifikishia familia yangu. Wala mchango huu unaweza ukaufikisha kwa makanisa, kanisa fulani. Na hivyo walikusanya michango yao wakawapa Barnaba na Sauli, wakaenda nayo mpaka huko Yerusalemu ili kuweza kuwasaidia wale ambao walikuwa katika shida ya njaa. Na basi tunaporudi sasa tuangalie neno la Mungu ambalo tumeweza kulisoma katika kitabu cha Wakorinto wa pili, tukirudilia CJ yetu hapo, kitabu cha pili cha Wakorinto 8:1 ambapo tumeweza kusoma. Katika barua hii Paulo alionyesha mfano kwa wandugu zake wakati aliandika barua hii kwa Wakorinto. Akawaonyesha mfano wa jinsi navyo watu wa Makedonia waliweza kufanya katika siku hizo. Kweli Makedonia nayo walikuwa na njaa nyingi na walikuwa wamepatwa mateso mengi kuliko wengine wote. Lakini watu hapo wa Makedonia, Wakristo wa hapo Makedonia, pamoja na usumbufu wao, pamoja na njaa ambayo iliwakumba, walijitolea kwa nguvu zao, kwa moyo wao, wakasema ni lazima na sisi tufanye mchango wa kwenda kuwasaidia waumini ambao wako Yerusalemu. Na hapa si kwamba Paulo aliwalazimisha wala aliwaomba wafanye hivyo, wao wenyewe eti walikwenda kumuomba Paulo na kusema tupatie nafasi ili tutoe michango yetu. Unajua kutoa, Paulo alitaka kuonyesha hapa kwamba kutoa si kuwa na mali, bali kutoa ni roho, kutoa ni moyo, sio kuwa na mali. Kuna watu ambao wana mali kweli, lakini kusema kwamba watoe angalau kidogo wasaidie watu inakuwa ni vigumu sana. Hata yeye mwenyewe, kuna watu ambao ni matajiri, hata yeye mwenyewe kusema atumie zile pesa kama vile tajiri inakuwa ni vigumu. Yaani kutoa ni moyo, sio kuwa na mali. Na ni hapa Paulo alitaka kuwaonyesha kwamba ndugu zenu wa Makedonia wajitahidi pamoja na umaskini wao, lakini walijitahidi jinsi walivyokuwa navyo, wakamtolea Mungu. Eti walitusii na kutuomba ikiwa tunaweza kukubali wamtolee Mungu. Unajua kuna wakati mwingine mtu anaweza kuja kwamba atakuja kusaidia, namwambia basi utanisaidia nini bana? Unamsikia tu mwenyewe huruma, unasema oh, nashukuru Mungu akubariki, Mungu akubariki. Mtu anakuletea kitu, unaangalia kwamba hali kwanza, hali yake, maisha yake, na wewe mwenyewe unaona kwamba huyu kitu siwezi kukichukua kwa sababu mimi nina uwezo kumzidi.
Nzambe aza na makoki na
Unamwambia basi nashukuru basi, lakini pamoja na hiyo basi nenda ukawanunulie basi watoto hata basi benye basi wala kitu fulani. Hapana, usimzuilie mtu baraka. Kutoa wasiokuwa na mali nyingi. Yeye alipojitoa kutoa hiyo sadaka kwako, alijua kwamba wewe ni tajiri. Alijua kwamba hii kanisa ina kila kitu. Lakini baraka ambazo anazitafuta, anatafuta baraka kwa Mungu, bali hatafuti baraka kwa mtu. Ndiyo maana utakuta Afrika kuna mapasta wa matajiri sana, watembelea magari za kifahari, na waumini wao wanakosa hata nauli ya kutembelea, wala hata pesa za kununua dawa. Lakini hao hao waumini ambao wako chini tabani wanafika kanisani na wanatoa michango yao na wanamtolea Mungu sadaka. Sasa hao waumini ambao wanatoa sadaka katika kanisa na wanajua kwamba hizo pesa watakazozitumia ni watumishi wa Mungu, na wanajua kwamba watumishi wa Mungu ni matajiri, si kwamba kwa kutoa kwao hawana akili. Hapana, wanazo akili nyingi. Wanajua kwamba hii sadaka ambayo tunayoitoa tunamtolea Mungu, hatumtolee mtu. Tunamtolea Mungu, hatumtolee mtu. Na ndio maana hapa Paulo anawaonyesha ya kwamba kweli imani ya hawa watu imenishangaza sana, kuona jinsi ambavyo walivyo na hali ambavyo walivyokuwa nayo, lakini wanatoa zaidi kuliko jinsi ya uwezo wao. Yaani mtu anatoa zaidi ya uwezo wake, na wewe unapata 10,000 unaangalia kutoa 1,000 hapa, nitakufa na njaa, hapa ni hatari hapa. Cha 10 wanasemaga pale inatoa moja, unabakia kenda. Yeah. Sitaishi mimi hapa. Kutoa sio kuwa na mali, bali ni moyo na roho pia. Kuna watu wanamtolea Mungu, anatoa anasema hii namtolea Mungu, kama nitakufa na familia nikufe. Kabla franga hazijaingia cha 10 walishaitoa. Anasema kama nitakufa nikufe. Na wanaendelea kuishi zaidi na wanaendelea kubarikiwa zaidi kuliko wale ambao wana mamilioni. Ni hivyo, kutoa ni roho na ni moyo pia. Neno la Mungu linasema hivi, eti tena ndugu zetu twawaarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia. Maana eti walipokuwa wakijaribiwa kwa ziki nyingi, wingi wa furaha yao na umasikini wao uliokuwa mwingi uliwaongezea utajiri wa ukarimu wao. Maana na washuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao, wakituomba sana pamoja na kutusii kwa habari ya neema hii na shirika hii la kuwahudumia watakatifu. Eti tena walitenda hivi si kama tulivyo tumaini tu, bali kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana na kwetu pia kwa mapenzi ya Mungu.
Amen. Unajua mtu kuitwa Mkristo ni kujitoa. Yaani ni kujitoa mbele za Mungu. Mtu kuitwa Mkristo ni kukubali kuwa mfuasi wa Yesu Kristo na kujitoa kwake. Yaani fikira zako zote na hali yote ya, na pia unajitoa kwa hiari yako mwenyewe bila kusukumwa. Unajua sisi ambao tulikuwa tunawaleta watoto, tunawaleta kwa nguvu wangali wadogo kanisani. Twende kanisani, twende. Anasema twende. Tulikuwa tunaleta kwa nguvu, lakini hatuwezi kuwaokoa. Walikubali wakashuka wangali wadogo, tunaenda tu, tunaenda tu, tunaenda tu, tunaenda tu. Sasa wakishaanza kuona miaka inapanda inapanda, wanaanza kujishughulika na sport, michezo mbalimbali. Kila mchezo ukija niko hapo. Kila mchezo ukija najiandikisha hapo. Na wakocha wao wako watu wenye kuwa na bwana wana nguvu kuliko sisi watumishi wa Mungu. Juu kila mara wanaandika message, training. Kesho tuko na training, kesho tuko na mechi. Na jinsi wanaituma kwa watoto, wanaituma kwa wazazi. Na wanasema Sinela, tunakuomba zaidi, huyu mtoto wako aje acheze mpira, tukimkosa basi tunakufa. Unasikia? Wanamtapa mtoto, wanamweka juu. Na wanaonyesha kwamba hatuna wengine, kubali tu. Aha, hapana, sisi tutaenda kanisani. Kama nyinyi mtaenda kanisani, sisi treni tunakuwa kumkamata. Sasa una lingine ya kusema? Ulisema hapana, wewe hauna muda wa kumbeba. Sasa kuna wakuja kumchukua. Sasa utamkatalia tena siende kucheza? Nao unasikia tu basi basi, naye mtoto pale anaanza kulia, Sinela mama nisaidie niende tu, hakuna vikiza. Na unasema basi hakuna jinsi ya kufanya. Kuna wakati mwingine ulikuwa unamchukua na twende tu, hata cheza, tunaenda tu kanisani. Unamleta. Anakuja kuikala kanisani, yuko anaikala hivi, unafikiri unasikia maneno ya Mungu hayaingii. Mawazo yote yako sport. Na nakasirika mpaka jinsi mtarudi nyumbani anajaa. Sisi watumishi wa Mungu siamini kwamba tunaweza, tunapataga hiyo nguvu ya kutumia kila mtu message. Utakuja kanisani leo, utakuja kanisani leo, utakuja kanisani leo. Ni wangapi tunawatumia message kuuliza, je, utakuja kanisani? Wala kama hauna uwezo nije nikuchukue. Hakuna. Si ni kweli? Basi nitasema uongo? Ni ukweli. Hakuna, hatuna huo uwezo, hatuna hiyo kazi, hatuifanyi hiyo kazi. Yaani tuko nyuma sana. Lakini wakochi wana kazi kama hiyo wanaifanya tena kwa bidii. Ni lazima wajue kila mchezaji kama yuko mzima wala yuko mgonjwa. Hiyo ni kazi imetushinda, kazi yetu imetushinda. Tunashindwa, tukubali. Sasa hiyo tuliwakumbatia watoto zaidi, lakini walipofika muda ambao nao wanaweza kujichukulia maamuzi, wote wakaenda. Sasa cha kufanya kwetu sio tena kwa kuwasukuma kwa nguvu, ni kuwaombea Mungu mahali ambapo wapo, katika njia ambayo wanazozitembelea wasifanyikiwe, njia ambayo wanazozitembelea wasifanyikiwe kule, warudi. Hatuwaombei wafanyikiwe kule ambako wanakwenda katika njia mbaya. Na Kama wewe unafanya hivyo kama mzazi Mkristo, unamwombea mtoto katika njia ambayo anayoenda abarikiwe, yaani wewe kabisa haufai. Sijui kama unaweza kujua kwamba mtoto wako anauzisha bangi, unambariki, unasema Mungu akubariki kwa hiyo kazi yako njema. Utakuwa hauko mzazi. Bali kazi yako ya kufanya ni kumwombea Mungu atoke huko ili amrudilie Mungu. Hiyo ndio kazi tunapaswa kuifanya, na ndio kazi vita ambavyo tunavyo sasa. Sisi tumekubali kumfuata Mungu, tumekubali kumfuata Yesu Kristo, lakini hatuwezi kuwalazimisha watoto wetu. Kuwalazimisha kwetu ni kumwomba Mungu awarudishe, awasaidie, waokoe. Na hiyo itatuomba sana, magoti itachubuka sana sana. Si kazi rahisi ya kumwokoa mtu, si kazi rahisi. Unapoona mtoto wako anaokoka, mshukuru Mungu, umshukuru Mungu. Si kazi rahisi. Paulo aliwaonyesha waumini wa Korinto kwamba kumtumikia Mungu sio kulazimishwa, bali ni kujitoa kwa moyo wako wote, kujitoa kwa hiari, kama jinsi Yesu mwenyewe alijitoa mwenyewe kwa hiari, akakubali kufa kwa ajili yetu bila kusukumwa. Mungu aliwauliza wote hapo mbinguni, akaangalia ni mtume nani, akaangalia ngambo na ngambo, akamkuta kwamba ni mwanawe pekee, akasema nitume mimi, na akakubali, akamtuma. Hakukubali kabisa kuja kuzaliwa katika umaskini, nchi ya umaskini. Mtu ambaye alikuwa ni tajiri. Siamini kwamba Yesu alipokuwa kwa Baba alikuwa na njaa. Siamini kwamba Yesu alipokuwa kwa Baba alikuwa anatembea na kiatu. Kisu tunaonaga kwenye filamu inaonyesha kwamba alikuwa anatembea na kiatu kimoja. Anaweza kuwa alikuwa na viatu vingi. Lakini wanapoonyesha wakionyesha kwenye mafilmu zao wanaonyesha kwamba ni kiatu kimoja na nguo ile nyeupe. Sasa jamaa mmoja akasema, sasa ile kiatu yeye haikuwa inachoka. Sasa tangu alikuwa mdogo tena alikomala na ile kiatu tu ikiendelea tu. Na sandale yako ilikuwa alikuwa wanamtengenezea ambazo zinapasa kabisa mguu wake. Sababu alikuwa ni tajiri. Na nguo yake haingechukua uchafu kwa sababu alikuwa ni mtakatifu. Lakini alikubali kutoka kwa Baba mahali ambapo hiyo inakuwa ni adoption sasa. Hiyo ambapo mtu aliona kwamba hakuzaa mtoto, basi acha niende ni adopte. Hiyo wanaweza kuifanya. Lakini niko peke yangu tu, mali baba aliniachia, nimwambie baba basi hauwezi kwenda, acha twende tumkamate ule naye akuye kukamata tukuchangie mali yangu. Sio kazi nzuri, si kazi rahisi. Sio kazi rahisi. Lakini Yesu Kristo alikubali. Akasema baba yangu ni tajiri, nikiwa hapa mwenyewe sifaidiki kitu. Acha nikubali nende niwaite ndugu zangu waje tuchangie mali ya baba yangu. Na akaja kwetu. Na akasema kwetu, njooni karibu kwa babangu. Na kila yeyote atakaye kumkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wake, naye ataitwa mwana wa mfalme katika wafalme wengine. Na bali mali ya Yesu ni mali yako.
Mali ya Yesu ni mali yangu. Sisi wote tutaenda kuchangia mali moja na Yesu Kristo kwa Baba. Lakini sio wote wanaweza kufanya hivyo, sababu tunawaona wengi wamekosana kwa mali ya wazazi waliwaachia, walipasuana vichwa na wengine waliuana. Na walijua wote kwamba walizaliwa na mama mmoja, na wazazi wakafa wakawaachia mali, lakini kwa kusema wazigawe ni mpanga. Na kuna wengine hawakupata.
Hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.